Akianza kutembea utafikiri anapigwa na jeki. Halafu wanakushangaza hao, wanakufanya umuone Mungu hafai. Unakuwa mshamba. Rudi kwa Yesu, anakupenda.
Amen.
Yaani bado tu mambo ambayo wenzio walishaona hayafai, we bado yanakuchengua, bado yanakushawishi, unarudi nyuma, unamwacha Yesu ambaye ameandaa masikani yake.
Amen.
Hivi kama wanadamu wana uwezo wa kutengeneza nyumba nzuri, ukiingia pako najiona, wakati mwingine bado uko nje, unaanza kuvua na viatu, ukiangalia soksi zako zina wiki hazijafuliwa, unazivua kwa ajili ya kuingia tu nyumba ambayo ameijenga mwanadamu wa kufa. Unafikiri kwenye hiyo masikani utaingia?
Hallelujah. Amen.
Wewe unafikiri unapasua hapo eti unatesa, unateseka, unatesa.
Amina.
Unaleta mchezo nini? Wao ni watu wanaotesa. Wana amani zote. Mungu amewaamini, amewaweka kwenye ofisi zao.
Amen.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Unafikiri kuaminiwa na Mungu unafikiri jambo jepesi hilo? Mbona wewe hakuamini? Si unaona ndio maana hajakuweka kwenye ofisi zake. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Yeah.
Yesu anakuhitaji, maana ametengeneza makao kwa ajili ya wewe pia. Maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, lakini sio wote waliotubu dhambi zao na kuziacha wakaanza kuyaishi maisha ya shida. Tena maandiko yanasema hata wakati mwingine wanalia kwa ajili ya hayo maisha ya kumpendeza Mungu, na ndio maana maandiko yanasema itakuwa kila chozi, haleluya, itakuwa kila chozi litafutwa.
Amen. Yeah. Amen.
Wakati huo hakutakuwa na mauti, hakutakuwa na magonjwa, hakutakuwa na maumivu.
Amen.
Mtu mwenyewe hutaki kuokoka, unatembea vichomi vimeshika kiuno, mara bega, mara mgongo, mara mbavu, halafu hutaki kuokoka.
Amen.
Sasa umetuzidi nini? Haleluya.
Amina.
Nakushauri kwa upendo, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu watakaotii.
Amina.
Biblia inasema ukitii utakula mema ya nchi, ukikataa na kuasi utaangamia kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimeanena haya.
Amen. Amen.
Utakwenda jehanamu bila huruma.
Amen.
Leo Mungu ana huruma na ndio maana anawatuma watumishi wake, lakini upo wakati hautapewa nafasi ya kufanya chochote.
Amen. Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Mimi bado kijana mdogo, wewe kijana kama mimi.
Yeah. Hawajaona.
Leta mchezo nini? Huwaoni vijana wako vizuri, Yesu yuko ndani yao, Mungu amewaamini, wanahubiri neno lake. Hao ndo vijana sasa.
Wametakata.
Mi bado vijana wenyewe hata
Yeah.
nikushauri kwa mara ya mwisho, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu.
Amen. Amina.
Wewe uliyekuwa umeokoka umemwacha Yesu, hukumu inakuja tena. Maandiko yanasema utapigwa sana, kwa sababu ulijua siri ya ufalme wa Mungu halafu umeisaliti.
Amina.
Unasababisha watu wasiweze kuamini kwamba Yesu Kristo anaokoa.
Amen.
Utapigwa sana, maana Mungu wetu tunayemwabudu na kumtumikia ametukanwa sana na wewe. Kupitia wewe Mungu wetu ametukanwa sana, watu wamemdharau, wameona si chochote kwa ajili ya maisha yako. Na wewe ambaye hukuwahi kuokoka, ndio wakati wako, maana mauti haibishi hodi, inavamia wakati wote. Haijalishi umeweka mipango ya kujenga, haijalishi unatafuta ada ya mtoto wako, haijalishi unatafuta mahari, haijalishi umepata mchumba, mauti haiangalii, inakubeba tu.
You know. Yeah.
Afadhali uokoke. Fahamu kabisa umeumbwa na Mungu na Mungu amekutengenezea makao kule mbinguni. Kama utatubu na kuziacha dhambi na ukaishi kama ambavyo anahitaji, utakapokuwa umekufa, wakati unachukua hukumu, utahukumiwa kuingia katika uzima wa milele. Kama ilivyo mahakamani, mtu awe aliiba au hakuiba, umefika wakati wa hukumu, lazima ipite, kwamba ameiba au hajaiba, hukumu inatoka kwamba kuanzia leo utakuwa huru au kuanzia leo unaenda jela. Na ndivyo maandiko yanavyotuambia kwamba na sisi tutahukumiwa katika maisha yetu. Sasa nieleze kidogo kwa habari ya watu ambao watahukumiwa kuingia katika uzima wa milele. Maandiko matakatifu yanasema, nikasikia sauti kubwa ikitoka kwenye kiti kile cha enzi, nayo inasema, tazama masikani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, Wanadamu waliotubu, wanadamu ambao umeacha dhambi, wanadamu waliojikana, ambao wamekubali kuishi katika dunia hii, lakini maisha yao hawaishi kama wanadunia wanavyoishi. Ameachana na ulevi, ameachana na uzinzi, ameachana na uongo, ameachana na dhuluma, ameachana na mambo ya ushirikina, anaishi katika hali ya kumtegemea Mungu. Maandiko matakatifu yanasema masikani ya Mungu itakuwa pamoja na wanadamu. Wewe utakaa wapi? Maisha yako je, yanakuruhusu kukaa na Mungu au maisha yako hayakuruhusu kukaa na Mungu? Lazima ujitathmini mapema, maana wengine huwa wanasema nitakapoona sasa naanza kuumwa, nikiona naanza kuzidiwa, nitawatuma watu waniitie kasisi, nitawatuma watu waniitie katekista, nitawatuma watu waniitie mwalimu, nitawatuma watu waniitie mwinjilisti, nami nitaungama na kuziacha dhambi zangu zote. Na kuambia mtumishi, wewe unajidanganya, maana wapo watu ambao wanakufa kwa ajali, maana wapo watu ambao analala tu akiwa mzima, asubuhi anakuwa amekufa. Imetokea kabisa hata kwa watu wengi, akiugua tu kidogo anafunga kauli, anakuwa hawezi kuongea. Hata unafikia wakati anataka kutubu hata kwa ishara, tayari unakuwa na wanaokuguza pale. Ukitaka kunyanyua mkono wanaurudisha pale ulipotokea, ukitaka kuwasama wanarudishia mdomo wako. Usije ukasema hata chochote, maana umefika wakati mbaya, wakati ambao wewe utapata tu hukumu ya kuingia kwenye jehanamu ya moto kwa sababu hukutengeneza maisha yako. Kwenye msiba huu, mimi naomba hii iwe sauti ya Mungu. Kifo hiki cha huyu mama iwe sauti ya Mungu kwako, kwamba wewe utakufa tena. Haijalishi una kilo 100, haijalishi una afya njema, haijalishi una pesa nyingi, haijalishi unafahamika, haijalishi una cheo, kufa lazima ufe.
Amen.
Hakuna nafsi ya mwanadamu ambayo haitaonja mauti.
Amen. Yeah.
Utakufa tu mpendwa, hata kama una majirani wanaokupenda sana, hata kama umesoma, lakini bado kisomo hakitakuzuia usife.
Yes, yes, yes. Amen. Ndio.
Lazima uende katika kaburi, lazima wakuzike tu.
Amen. Utakwenda.
Kumbuka, ujiulize, utakapokufa umeinuka, wewe utakaa mahali gani?